Inanitesa, inajeruhi moyo wangu, kinachoniumiza wananisema ndugu zangu, na sio rafiki tu.
Nimeshamaliza kazi yako. Mbona sikuelewi?
Kangeta, kazi gani umeyomaliza? Haujamaliza kazi yangu. Brian nimemwona kwa macho yangu.
Brian? Umemwona wapi?
Kangeta, sikupi chochote na sitofanya na wewe chochote. Kazi yangu hujamaliza.
Mimi ndugu yangu sina hata nia mbaya na wewe. Lengo langu tuyaongee tu yaishe ndugu yangu. Ila mwanangu unakimbia sana, hongera.
Nilifikiria si ndo wabaya, kumbe wanadamu nao wabaya, ona wanavyonitenda ubaya. Wabaya, kila ninachofanya ni kibaya, hawana jema kwao ni ubaya. Wabaya, kumbe ni wabaya. Sarafu mnisamee, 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 sarafu. Nimetoka, nimetoka napoheshimika, sarafu ulimwengu wangu leo ninadhalilishwa. Nitaondoka, taondoka, yananishinda. Nilimpenda mwanadamu ila ananiumiza. Sarafu mnisamee, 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 sarafu.
Namba unaipigia haipatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani.
Wow. Kiukweli sijategemea kukutana naye katika nchi. Niambie.
Nimetoka kwako. Nimegonga mlango hamna mtu hata alonifungulia. Kumbe upo huku.
Kiukweli mpenzi wangu hapa niko hai hai sana. Yaani hapa naponiona kuna mtu namwahi, tena nataka nimwahi sasa hivi akanipatie mzigo wangu. Na niko busy sana kiukweli sasa.
Mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe.
Sasa bibi, nishakwambia kama kuna mtu nahitaji nikamwahi na akanipatie mzigo wangu. Sasa nyumbani nikafanya nini mpenzi wangu? Kwa hiyo mimi naomba niende tu mara moja nikamwahi huyo mtu. Alafu tutawasiliana, sawa?
Bwana, yaani swala lenyewe halina muda mrefu wala sio maongezi mengi sana. Machache tu.
Baby, unajua niko lesi sana mpenzi wangu. Na hapa yenyewe nina muda mchache sana. Wewe Kama inawezekana, tell me hata hapa hapa kipenzi changu.
Najua kwenye hili jambo nawe pia utafurahi sana sana sana, kwa sababu nikikwambia kuzitamani kuzimia na uamke.
Wow. Tell me.
Nikwambie. Okay, nakwambia. Mo, shamba tulilolima, mazao tuloyapanda, tutaenda kukaribia kuyavuna.
Ah, haina haja ya kufanya hivyo. Tobias, nimekuja kwa ajili yako. Nahitaji tuzungumze. Na lengo lililonileta hapa ni kukwambia tu samahani. Nimekuja kugundua kwamba yote yamekwisha kutokea. Ni kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Na hata yote ambayo nimekufanyia wewe yananihusu mimi. Mimi ndio sababu. Tobias, unajua wewe ndio rafiki yangu mkubwa sana. Sina rafiki yoyote yule katika maisha yangu zaidi yako. Tobias, nimekukosea. Na nimegundua kwamba nimekukosea sana. Naomba samahani.
Mimi ni mjamzito. Nilienda hospitali juzi kupima. Dokta kaniambia mimba yangu ina mwezi mmoja.
Wewe Jessica. Hivyo kweli una akili wewe? Akili yako inafanya kazi kabisa hivi? Wewe ulivyoniona mimi ni mtu wa kuzaa katika ulimwengu? Yaani ni mtu ambaye wa kujaza ulimwengu. Ulivyoniona mimi kwa kunitambua kuanzia juu mpaka chini. Unavyoona mimi naweza kukubebesha mimba wewe? Ha? Naomba nisikize kitu kimoja Jessica. Kama kweli unanihitaji mimi, basi njoo wewe peke yako na wala sitaki mje wawili katika maisha yangu. Mimi niko hapa kwa ajili ya kutumia tu. Niko hapa kwa ajili ya kuenjoy tu na wala hakuna kitu kingine Jessica. Sijui unanielewa?
Mo, unaongea nini wewe?
Siko tayari kuendelea kusikiza ujinga wako. Kama unamhitaji Mo, hii mimba yako itoke.
Mo!
Sikiliza kwanza. Kama umekiri ndani ya nafsi yako kuwa umekosea na hakuna mwingine aliweza kushawishi katika hilo kulifahamu, sina budi, kwa kuwa asiyemsamehe mwenzake hapa duniani, na hata yeye hata siku ya mwisho ataweza kusamehewa vitabu vya Mungu. Sina budi kuambia nimeshakusamehe. Hii ni dunia tu, ni mapito. Nimeshakusamehe.
Asante. Yaani hata nikifa leo, na imani Mwenyezi Mungu atanipokea kwa sababu sitokuwa na tatizo lolote lile. Na wala sina kinyongo juu yako. Natambua kwamba wewe ndo rafiki ambaye hata kama nikifa unao uwezo wa kunichukua na kunipeleka sehemu salama nikazikwa.
Kaka Santo, usimalize maneno. Mimi ni mtu mkubwa na muelewa pia. Nishakuelewa.
Nishakusamehe.
Sarafina mwanangu,
Awe baba.
mimi babako namshukuru sana Mungu kwa mpaka hapa nilipofikia. Natumia fursa hii kusali mara kwa mara kumwomba Mungu na kumshukuru kwa hili.
Ndiyo, hatuna budi kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndo ambaye amesababisha mpaka leo hii wewe uko hapa. Kwa hiyo tuna kila sababu za kumshukuru.
Kweli jambo la kushukuru sana, lakini pia huwa nawaza sana toka nimerudi kutoka hospitali, najiuliza maswali mengi sana. Naamini wapo watu ambao wamejitolea, walijitolea kwa moyo wao kiasi kikubwa. Maanake umeniambia kwamba na madaktari wamesema kwamba nimefanya operation kubwa na nimebadilishwa hii figo. Ina maana kwamba figo niliyokuwa nayo hapa sasa hivi sio ya kwangu.
Ndiyo baba.
Nina ndugu wengi na wanajua, lakini natamani kujua ni ndugu yangu yupi, ni dada yangu, kaka yangu, mtoto wa shangazi, au ndugu yangu yupi ambaye ameamua kujitolea kuishi na figo moja kunipa mimi figo yake. Ni nani? Nataka kumjua kwa sababu nikimfahamu huyu mtu atakuwa moja kati ya watu ambao mimi kwangu ni namba moja. Natamani kumjua kweli. Ni kweli ni vizuri mimi nimfahamu ili kiukweli shukrani zangu zimwendee moja kwa moja na nijue namna ambavyo angalau nitafanya kitu kwake pia, kwa sababu najua maumivu aliyoyapitia na ndio ninayoyapitia. Operation amefanyiwa na yeye ili mimi kupata figo, ina maana kwamba ni lazima atakuwa na kitu pekee kabisa moyoni mwake. Naomba nimfahamu. Kama ni ndugu yangu basi nijue nifanyeje ili na yeye awe mimi na mimi niwe yeye kuanzia leo, maana tuna share viungo.
Unajua baba, kipindi upo hospitalini walikuja baadhi ya ndugu zetu. Wengine walikuwa tayari kujitolea, lakini afya zao hazikuwa zinaruhusu. Lakini pia wengine waligoma kutoa. Kiukweli nilikosa msaada kabisa, kwa sababu nilijiona nimebaki peke yangu. Lakini pia naomba tu unisamehe babangu kwa hichi ambacho nitakwambia.
Malaika. Malaika. Samahani. Mambo. Nimetoka kwenu lakini sikubahatika kukuona. Lakini kuna mtu ambaye amenielekeza kwamba umetoka kwenda kwa Mama Ismail. Na ndio maana nimeamua kukimbilia ili niweze kuzungumza na wewe.
Ongea shida yako nikusikilize.
Malaika, nimekuja kugundua kwamba ule mchoro ulikuwa unaufuta, kumbe ulikuwa na maana kubwa sana kwenye maisha yangu. Na yale yote ambayo nimekwisha kukufanyia sikuwa nafanya kwa dhamira yangu, ila macho yangu yaliniongopea. Nilitazama kitu ambacho sio sahihi. Malaika, niko hapa kwa sababu ya kukuambia kwamba naomba tusahau yale yote, na naomba pia unisamehe kwa sababu mimi ni mwanaume ambaye nakiri nimekuumiza sehemu kubwa sana katika maisha yako. Malaika, mimi nakiri kwenda hata kwa wazazi wako kuambia tu kweli kwamba nimekuwa mimi sio bora katika maisha yako kipindi chote cha nyuma, kwa sababu macho yangu aliniongopea Kutazama kitu ambacho sio sahihi. Na niko tayari mimi na wewe kufunga ndoa, kutimiza ile azima yetu ambayo tumeipanga mimi na wewe. Malaika, hakuna mwanamke yoyote yule ambao nilimpa moyo wangu, ila ni wewe. Nakuomba unisamehe.
Kwa sababu sikuwa na budi.
Usijali wala usiwaze kuhusu hilo. Wewe niambie ni nani? Ni ndugu yangu gani? Wewe niambie.
Aliyokutolea figo ni Tobias baba.
Tobias. Tobias ni nani?
Tobias ni yule kijana ambaye hutaki nizoeane naye.
Ah. Yule kijana ambaye nilikuwa nikimtukana siku zote.
Ndio.
Yule kijana nilikuwa namuita mshenzi. Nimekuwa nikimuona sehemu namwambia kwamba asiisogelee familia yangu. Nimewahi kumdhalilisha mbele za watu. Yeye ndiye amejitolea figo kwangu.
Naomba unisamehe babangu kama nimekuudhi.
Hapana. Hapana, hujakosea. Sarafina, hujakosea. Inawezekana mimi ndo nilikuwa nakosea. Ni kijana mwenye moyo wa aina gani huyu? Eh? Ah. Imekuwa ni hadithi ya kusisimua sana kwenye maisha yangu. Tobias. Natamani kusema naye. Natamani kuzungumza naye. Anieleze aliguswa na nini hasa. Na ni upendo wa aina gani alionao kwangu kiasi ameamua kufanya hivi. Sarafina, unaweza kunisaidia jambo? Naomba uondoe hofu moyoni mwako. Usiwaze kitu chochote kibaya kutoka kwangu. Naomba unisaidie kabla sijaondoka hapa kurudi ndani kupumzika. Uniletee Tobias hapa nizungumze naye.
Nimuite Tobias?
Ndio.
Baba, leo hii unahitaji kuongea na Tobias?
Ni lazima nizungumze na yule kijana. Ni lazima niongee naye, ni lazima nihakikishe kwamba amekuwa ndugu yangu wa kwanza kuliko ndugu niliozaliwa nao tumbo moja.
Sawa. Acha niende nikakuitie.
Haya, sawa.
Karibu.
Asante. Tobi, samahani, nilikuwa na maongezi na wewe.
Bila samahani. Kuzungumza na mimi hadi uniombe samahani? Zungumza, tunakusikiliza.
Sawa, lakini ningependa sana tukazungumzie ndani.
Sarafina, unajua mimi ndio nilikuwa natoka hivi. Yaani ni bahati nzuri sana kwa sababu umenikuta, lakini nilikuwa naondoka.
Nakuomba tu tukaongelee ndani.
Nakuomba kitu kimoja, zungumza tu hapa.
Basi sawa. Tobi, babangu ana shida kuonana na wewe.
Sarafina, anahitaji kuzungumza na mimi?
Mm.
Mbona umenishtua sana?
Hapana. Ila tu ana uhitaji na wewe na ndio maana kaniagiza nije nikuite.
Kabla ya yote, kwanza anaendeleaje?
Hayuko poa sana. Yaani bado hali yake sio nzuri.
Unaweza ukanidokezea hata kidogo kitu gani ambacho ananiitia?
Sifahamu. Kama ningefahamu basi ningekudokezea, lakini
Please Sarafina, unajua Unafahamu kila kitu. Niambie hata kidogo basi.
Unaniambia vipi? Unanichiti Brai. Binadamu mkoje nyie?
Tafadhali.
Hujaja nyumbani siku tatu Brai, niko peke yangu. Usiniambie.
Nuru.
Wakulala nje siku tatu.
Hapana, mimi siwezi kufanya.
Usiniambie bana. Binadamu mmekuja kuwaje Brai? Hujui hata thamani yangu mimi. Nimekugusa kidogo tu Brai. Unajifanya mimi nimekuumiza sio? Acha kuniigizia Brai.
Hapana. Unakosea. Unakosea kunipiga. Laiti ungejua maumivu yaliyokuwepo mwilini mwangu singenipiga. Ila una haki ya kunipiga kwa sababu nagundua una maumivu. Mimi siwezi kukusaliti wewe. Nilichokwambia ndio ukweli mtupu. Nisamehe kwa kukuacha siku zote hizi. Sio kwamba nilipenda Nuru.
Karibu. Karibu sana nyumbani. Baba.
Sarafina.
Karibu.
Karibuni. Karibu. Kaa. Karibu sana.
Shikamoo.
Marhaba.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri sana kwa kweli.
Naam.
Karibu sana Bwana Tobias.
Asante sana.
Naomba kuwa na amani tu, ni mimi nimemtuma akuite. Samahani, nimelalia sana ubavu huu.
Haina, hamna tatizo, hamna tatizo.
Kwanza nataka ujisikie huru. Lakini cha pili, lengo langu nimekuita ili kiukweli ni kushukuru japo kwa maneno kwanza.
Sawa.
Lakini cha pili ni kuone kama ni wewe kweli. Nashukuru sana kwa ulichokifanya kwangu. Unajua, nimekuwa nikijiuliza maswali mengi sana toka Sarafina alivyoniambia juu ya ulichokifanya kwangu. Mimi nikushukuru sana kiukweli.
Asante sana mzee wangu.
Ndio. Karibu sana, jisikie tu kama uko nyumbani.
Asante.
Unaweza ukamtazama mtu na ukapata picha tofauti kabisa na alivyo. Nilikuwa nikikutazama vibaya hapo mwanzo. Akili yangu ilikuwa inanionyesha wewe ni mtu mbaya, takataka. Lakini kumbe ni tofauti kabisa. Nisamehe kwa yote. Nilikuwa nikikutazama kama takataka.
Usio na wasiwasi mzee wangu.
Lakini sasa hivi naiona nuru yako. Naona. Nashukuru sana kwa ambacho umekifanya kwangu.
Ondoa shaka mzee wangu, tuko pamoja.
Sawa sawa. Sasa labda niseme kitu kimoja. Na vitu vingi nataka tuzungumze. Mambo kadhaa nataka tuyaweke sawa. Nadhani nikuombe kesho mchana uje. Nikuombe kesho mchana wewe uje hapa. Tukae tuzungumze vitu fulani muhimu sana kwangu kwa ajili yako.
Nitajitahidi mzee wangu.
Utakuja.
Ondoa shaka.
Basi sawa, ukija mengi tutaweka sawa hapo.
Naam.
Kwa sababu leo nimelala kutwa nzima, sijafanya jambo lolote, ila kuna vitu ambavyo nitaviandaa. Uzuri naendelea vizuri na recover vizuri sana.
Sawa sawa. Jambo la kushukuru.
Sina cha kuongea kwako kwa sasa kwa sababu roho yangu imemaliza. Roho inasema zaidi kuliko kinywa changu.
Naam.
Kesho tutaongea vizuri. Nikuruhusu tu uende. Nashukuru nimekuona.
Pumzika salama mzee.
Haya. Karibu sana.
Asante.
Usimwache aende peke yake, msindikize. Ngoja akusindikize. Ngoja akusindikize.
Umeona unatembea bwana.
Ehe.
Yaani umeona huu mguu?
Ndio.
Nilikuwa na na kitu ambacho kimenifanya nije kwako.
Ndio.
Kabla ya yote nikushukuru. Nikwambia asante. Sio, nielewa vizuri?
Nakuelewa sana, nakuelewa.
Alafu chengine kuna hujasikia watoto wakiwa wanaimba Jumapili, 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 hujasikia?
Kuna nini Jumapili? Mimi sisikii chochote, nifahamishe kuna nini Jumapili?
Tobias, Tobias, Tobias. Kaka, mimi na Malaika tushamalizana. Hii juzi tu nimetoka kwenye familia yao, nimezungumza vizuri na wazazi. Baba, kila kitu kiko sawa.
Umebadilika, umefanya kitu kikubwa.
Na Na nawili kaka.
Mtoto kautaka.
Mtoto kautaka. Na nakuhakikishia wewe ndio unakuwa nani sasa? Unakuwa best man wangu. Mimi nimetulia hapo, unakuwa kushoto. Umenyonga baba.
Kama unavyojua sijai kufeli.
Umenyonga baba. Mimi nakuelewa. Kwa hiyo huku wapi huku?
Nilikuwa naelekea hivi. Lakini nilivyokuona partner wangu inabidi turudi tu nyumbani tukazungumze. Hii habari nzito bwana.
Hii moto moto baba.
Tugeuze tu tuondoke zetu.
Right. Kwa sababu yangu nateseka. Nisamehe sana.
Hapana. Wala siteseki kwa sababu yako. Ni haki yako mwanaume kuteseka.
Pole sana Brian.
Nisamehe pia. Yaani ukiona kwamba imefikia wakati nimefanya kitu chochote huku kibaya, basi sijui ni nyakati gani, lakini natumaini kwamba wewe ni faraja yangu.
Usijali Brian. Nitaendelea kuwa nawe siku zote.
Sawa.
Brian,
Niambie mpenzi.
kuna kitu nataka kukuachia.
Abu hapana, sababu ina maana unaniachia nini hicho? Alafu unamaanisha nini? Unataka kuondoka?
Hapana Brian, mimi nipo.
Nuru. Kwa nini unataka kuniachia sasa?
Brian, naomba uchukue hii. Popote utapokuwa unanihitaji mimi au utakapokuwa na shida, ukumbuke kwamba huyu ndo mimi na mimi ndo huyu.
Nuru, usiseme hivyo hapana. Mimi siwezi, mbona unanipa maneno mazito?
Unanibebesha mathawibu na maswali yaliyokosa majibu.
Brian, hapana.
Tafadhali, mimi siwezi Nuru.
Macho yangu yanaona kile kilichokuwepo mbele yangu. Tafadhali naomba uitunze.
Nuru, mimi siwezi. Ah, siwezi. Amini nachokwambia, siwezi. Siwezi kutunza hiki kitu.
Brian.
Basi kitunze wewe, itunze wewe, mimi siwezi kuitunza.
Kimsingi kabisa haya yote ambayo nimeyazungumza hapa ndugu yangu ndiyo yamenifanya mimi nione kwamba kuna kitu nifanye kwa ajili ya moyo wangu kukaa na amani baada ya haya yote yaliyotokea. Tobias alichokifanya ni kitu kikubwa, ni kitu ambacho kimenifanya niwaze sana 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 ndugu yangu juu ya nini ambacho naweza kufanya angalau kinaweza kulingana na namna ambavyo yeye kama yeye aliamua kutoka moyoni mwake, lakini nimeona siwezi, hakuna kitu kitalingana na alichokifanya yeye. Kwa hiyo ukiangalia picha nzima ya tukio zima lilivyokwenda na yeye alivyofikia kuamua kutoka moyoni mwake kunifanyia mimi alichokifanya, kiukweli ndugu yangu mimi sina namna. Nikaona nikuite tukae tuzungumze kwa kirefu kama hivi, na maamuzi yangu ni kwamba kwa kuwa wewe ndio umekuwa msimamizi wa mambo yangu yote, mali zangu, kila kitu unasimamia, shughuli zangu ambazo ziko bayana na ambazo haziko bayana. Nitakutaka pia uanze kufuatilia process kwa mwanasheria wetu za kufanya asilimia 55 ya kila ambacho mimi nakimiliki. Asilimia 55 itatakiwa apewe bwana Tobias. Kwa hili nimeliamua kutoka moyoni, kutoka moyoni na moyo wangu wa dhati, bila kushawishiwa na mtu. Ni mimi nimeamua, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sijui kama umenielewa kuhusu hilo.
Kwa kuwa nadhani mali ni zako, nami nipo kama msimamizi tu, sidhani kama ni swala baya ulioliongea. So nachofikiria, kitu cha msingi nitachokifanya mimi, nitatafuta mwanasheria, then atabadilisha baadhi ya vitu kwenye nyaraka na kuingiza jina la bwana Tobias, kisha nitarudisha kwako, kisha utamkabidhi. Mi nadhani kwa maamuzi yako na umeyafanya ukiwa na akili yako na kwa kitendo alichokifanya Tobias, na umeona ni sahihi kumgaia hiyo ikawa kama fungu katika kile ambacho unacho wewe, basi sio swala baya. Mimi sina shida juu ya hilo.
Basi sawa. Tobias,
Naam mzee wangu.
nimefanya haya kutoka moyoni. Naomba usiwe na wasiwasi wowote. Kila kitu ambacho nimekiarrange kwako ni kwa upendo na furaha ambayo ninayo, na wala ondoa mashaka yoyote. Mali zangu zote ninazozimiliki kwa asilimia 55 zitakuwa za kwako kuanzia leo.
Nashukuru sana mzee wangu, sana sana, zaidi ya sana, lakini sio kwamba labda napinga maamuzi yako mzee. Nimefurahi sana yote yaliyozungumzika, lakini yote niliyofanya juu yako ni kwa ajili tu ya ubinadamu. Nimelelewa vyema na familia yangu, nina haki ya kila binadamu kumwonea huruma, lakini sikusaidia chochote kwenye familia yako ili tu nipate mali, nipate chochote mzee wangu. Shauku yangu, nafsi yangu, kiu yangu mimi ni kuwa na Sarafina, hivyo tu na kuomba mzee wangu,
Labda nikwambie kitu ambacho nadhani mimi pia nimekuwa nikikiwaza. Nataka mtambue wote, wewe na Sarafina. Kuanzia sasa swala lenu la kuoana, swala lenu la ndoa, mimi nimelibariki kutoka moyoni kabisa. Yaani kimoyo, kiroho, spiritually nakubali kabisa sasa umuoe mwanangu.
Baba, kweli?
Ndio. Na mimi nitasimamia hilo.
Baba, niseme nakushukuru babangu.
Yeah. Hamna shida, hamna shida.
Nashukuru mzee.
Haya, hamna shida, hamna shida.
Nashukuru sana.
Hamna shida.
Asante sana baba.
Haina shida.
Tunamaliza. Swala la mali litabaki vile vile, halitobadilika. Mali zitakubaki kwako.
Ah, baba. Baba. Naomba unisamehe baba, mimi kwa sasa hivi siko vizuri. Kama kodi, naomba unipe kama wiki 2 au mwezi mmoja.
Wewe uko vizuri. Hata nyumbani kwangu nyumbani hapakufai kabisa. Sababu uko vizuri kukaa. Sasa kilichobakia hapa.
Sarafu, sarafu. Naomba mnirudishe, naomba mnirudishe.
Baba, usifanye hivyo.
Nuru!